Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya Pasaka. Masomo yetu ya leo yanathibitisha kwamba Kristu amefufuka kweli. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 34 na aya ya 37 hadi ya 43. Somo letu la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 4. Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 9. Karibuni tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako ee Bwana. Yohane sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 9. Hata siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwapo kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imesongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu wapendwa, leo ndio siku aliyoifanya Bwana. Ni siku ya ufufuko wa Bwana, ni siku ya ushindi. Hivyo tunapaswa kufurahi na kushangilia. Masomo yetu yanatoa ushuhuda kuwa Kristo amefufuka. Ndugu wapendwa, ushuhuda wa kwanza kuwa Yesu amefufuka tunaupata kwa Yesu mwenyewe. Yesu kabla ya kuteswa na kufa kwake alitabiri ya kwamba atakufa na siku ya tatu atafufuka. Yesu alisema, nitalibomoa hekalu hili kwa siku moja na kulijenga kwa siku tatu. Yesu alimaanisha kwamba watamuua kwa siku moja, atazikwa na siku ya tatu atafufuka. Na leo kweli ni siku ya tatu na kaburini hakuwapo. Hivyo alichokitabiri kilikuwa ni cha kweli na kimetimia. Na baada ya kufufuka aliendelea kuwatokea wafuasi wake na kuwaambia, nimefufuka kama nilivyosema. Hivyo kutoka kwa Yesu mwenyewe tunapata uthibitisho kuwa amefufuka kweli kama alivyosema. Hivyo tunapaswa kuamini na pia tunapaswa kuamini na kuyaishi yote aliyotufundisha, kwani yatatimia, kwani alichofundisha ni ukweli. Ndugu wapendwa, uthibitisho wa pili kuwa Yesu amefufuka kweli tunaupata kutoka kwa Mariamu Magdalena. Katika somo la Injili tumesikia kwamba hata siku ya kwanza ya juma Maria Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Maria Magdalena ndiye wa kwanza kufika kaburini na kutoa habari za ufufuko kwa wanafunzi wa Yesu. Ukisoma aya zinazofuata baada ya Injili tuliyoisikia, yaani sura ya 19 aya ya 11 hadi ya 18, inaeleza kuwa malaika walimtokea, pia na Yesu alimtokea, na Mariamu Magdalena akatoka kwenda kuwapasha wanafunzi wa Yesu habari za ufufuko wa Kristo. Yesu anajidhihirisha kwanza kwa mwanamke Mariamu Magdalena aliyeenda kumpaka mafuta, kumuonesha upendo kwa Yesu, ingawa tayari Yesu alikuwa ameshakufa. Tunaona Yesu anajidhihirisha kwa watu waliodharaulika katika jamii. Anajidhihirisha kwa Mariamu Magdalena ambaye ni mwanamke kuliko kwa wanaume na wanafunzi wake. Ndugu wapendwa, nasi tunapaswa tufufuke na Kristo, tuwasaidie na kuwanyanyua watu waliodharaulika na kusahaulika katika jamii zetu. Tumeona Maria Magdalena anaonyesha upendo mkubwa kwa Yesu, kwenda asubuhi na mapema kaburini kwa Yesu ili kumpaka mafuta, ingawa Yesu alikuwa ameshakufa. Maria Magdalena anaonyesha upendo kwa Yesu kwani alikumbuka fadhila alizomtendea wakati Yesu akiwa hai. Alishawahi kumtoa pepo saba. Tujiulize sisi, Je, tunakumbuka wema, upendo, fadhila walizotutendea ndugu zetu marehemu? Je, tunawakumbuka na kuwaombea katika ibada ya misa takatifu? Mafuta yetu ni sala, ni kuwaombea. Tukumbuke wema na upendo waliotutendea na tuwaombee. Kuna watu wengi wamefariki. Huenda ni baba yako, mama yako, kaka, dada, ndugu yoyote. Huenda ni rafiki yako, huenda ni mwanajumuiya mwenzako. Huenda mlifanya naye kazi pamoja na walikuonyesha upendo mkubwa au walikusaidia katika jambo fulani wakiwa hai na leo wamefariki. Je, unawakumbuka na kuwaombea? Maria Magdalena hakusahau wema ambao Yesu alimtendea. Ndiyo maana alijiimu asubuhi na mapema kwenda kaburini alipozikwa Yesu. Nasi tuwakumbuke ndugu zetu marehemu, tuwe na mazoea ya kuwaombea, kusafisha makaburi yao na kujengea. Tendo hili ni tendo la baraka. Maria Magdalena alijipatia baraka kwa tendo lake jema. Yesu alijidhihirisha kwake na akawa wa kwanza kushuhudia ufufuko wa Yesu na kwenda kuwaambia wanafunzi wake. Asingeenda kaburini asubuhi na mapema kwa ajili ya hili tendo jema, baraka huenda ingemkosa. Pia tuwe na mazoea ya kuwaombea marehemu pale tunapopita makaburini. Hivyo ndugu zangu, uthibitisho wa pili kuwa Yesu amefufuka tunaupata kutoka kwa Mariamu Magdalena. Ndugu wapendwa, ushuhuda wa tatu kuwa Yesu amefufuka kweli tunaupata kutoka kwa Petro. Katika somo la Injili tumesikia baada ya Petro kupashwa habari na Mariamu Magdalena, aliondoka mbio na kwenda kaburini na kukuta leso na vitambaa vimesongwasongwa, ila mwili wa Yesu haukuwepo. Kutokuta mwili wa Yesu na kusongwasongwa kwa vitambaa ilikuwa ni ishara tosha kuwa Yesu amefufuka. Pia katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Petro anathibitisha jinsi Yesu alivyoishi vizuri, alivyotenda kazi njema za kuhubiri na kuponya. Petro anathibitisha kuwa Mungu alimfufua siku ya tatu. Ndugu wapendwa, kutokana na kazi nzuri alizozitenda Yesu ambazo Petro anathibitisha, pia kutokana na maisha yake yenye muunganiko na Mungu, Mungu asingekubali kumwacha mwanaye aozee kaburini pasipo kumfufua. Hivyo ndugu zangu wapendwa, nasi tukiishi maisha adilifu na yenye muungano na Mungu, Mungu hatakubali tuangamie. Mungu hatakubali tuozee kaburini. Mungu atatufufua siku ya mwisho. Tukiishi na Kristo, tutakufa na Kristo na tutafufuka na Kristo. Tukiishi maisha adilifu kama Yesu, Mungu hatatuacha tuangamie. Tujapokufa atatufufua ili tukaishi naye. Tukiishi maisha yenye muunganiko na Mungu, Mungu atatufufua siku ya mwisho ili tukaungane naye mbinguni. Tukitimiza vyema majukumu yetu ya nyumbani, kanisani, katika jamii, Mungu hataacha tuangamie. Tunapoishi maisha ya huruma, upendo na kujali wengine, Mungu hatatuacha tuoze kaburini, bali atatufufua ili tukaishi naye. Hivyo ndugu wapendwa, watu wanaoishi maisha adilifu hawataangamia kamwe, wataishi milele katika ufalme wa mbinguni. Watu wanaojitoa kwa Mungu, watu wanaotenda matendo ya huruma kama Yesu, Mungu hatakubali waozee kaburini, bali atawafufua ili wakaishi naye. Ndugu wapendwa, uthibitisho wa nne kuwa Yesu amefufuka kweli tunaupata kutoka kwa wafuasi wake. Yesu baada ya ufufuko wake aliwatokea wafuasi wake na kuwaambia amefufuka na hivyo waende Galilaya. Yesu baada ya kufufuka alikuwa akiwatokea watu wake wa karibu. Ndugu wapendwa, hata katika maisha yetu ya kila siku, Yesu anajidhihirisha zaidi kwa watu walio karibu zaidi naye, watu wanaomcha, kumwabudu na kusali daima. Kristo anajidhihirisha kwao zaidi. Watu wanaompenda Kristo anajidhihirisha kwao zaidi. Watu wanaoishi mafundisho yake, Kristo anajidhihirisha kwao zaidi. Wakristo wanaompokea katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu, Yesu anajidhihirisha kwao zaidi na kuwaimarisha na kuwatia nguvu. Hivyo tukitaka Kristo mfufuka aendelee kujidhihirisha katika maisha yetu, ni lazima tujitahidi kuwa karibu zaidi na Yesu kwa njia ya sala, kwa njia ya neno lake, kwa njia ya kumpokea mara kwa mara katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Ndugu wapendwa, ushuhuda wa tano unaothibitisha kuwa Yesu amefufuka Ni uthibitisho wa Injili. Injili zote nne, Injili ya Mathayo, Marko, Luka na Yohane, zote zinathibitisha juu ya ufufuko wa Yesu. Zote zinazungumzia juu ya ufufuko wa Yesu. Hivyo ni kweli Yesu alifufuka, na ufufuko wake ni kwa sababu ya matumaini yetu kwamba na sisi tutakufa, lakini tutafufuka kama Kristu, na kuna maisha mengine baada ya kufa. Hivyo ili tuweze kufufuka pamoja na Kristu, ni lazima tuweze kuishi pamoja na Kristu, tufe pamoja na Kristu, na Kristu atatufufua siku ya mwisho. Ndugu wapendwa, ushuhuda wa tano unaothibitisha kuwa Yesu amefufuka ni uthibitisho wa kimazingira. Hapa tunaangalia ushahidi wa mazingira alipozikwa Yesu, ushahidi wa kaburi wazi, kukuta vitambaa vya sanda bila mwili, kukuta leso na vitambaa vimesongwa songwa. Ushahidi wa kimazingira unathibitisha kuwa kweli Yesu amefufuka kweli. Hivyo tunapaswa kuamini juu ya ufufuko wa Yesu Kristo na kuishi maisha ya furaha na matumaini. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Aliyoletea tafakari hii ni mimi Padre Mathias Kunyanja wa Shirika la Damu Azizi ya Yesu. Nawatakia heri na baraka nyingi za Pasaka.